Naitwa Machor Brian.
Mhm.
Mimi ndiye kijana mkubwa wa Naomi mwenye amefariki.
Mhm.
Mama alipoenda alituambianga eti ameenda.
Mhm.
Alipofika huko alipiga simu akasema eti amefika.
Mhm.
Tukashukuru Mungu. Papa akamwambia akifanya kazi akuwe akiongea na sisi.
Mhm. Mhm.
Kutoka nyuma tulikuwa tunatoka shule tunaongea na mama vizuri.
Mhm.
Tukirudi anapiga simu anatuambia enda shule. Mzee anatupanga na yeye anasema kutoka huko chenye tunanunua tunanunua tunaenda shule.
Mhm.
Hadi ikafika mwezi wa 8 tulipokuja kupiga kura,
Mhm.
baba akatuambia eti mama anataka kuongea na sisi.
Mhm.
Tukaongea date 1 and date 2.
Mhm.
Akatuambia ako sawa, ni ile tu kazi iko mingi na chakula ni kidogo anapewa.
Mhm. Mhm.
Shida ni ile tu alikuwa anafura miguu na mikono, lakini alikuwa tu sawa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kutoka hapo mimi nikatulia tu nikajua mama ako sawa.
Mm.
Hadi date 6 tulikuwa tu hatukuamka hiyo siku, tulikuwa tumechoka sana hadi papa alikuwa amelala.
Mhm. Mhm.
Kufika jioni jioni tukaambiwa eti mama amefariki.
Mhm.
Sasa tukashindwa, na ndiye alikuwa anatusaidia kila kitu, alikuwa anatusaidia kila kitu.
Mhm. Mm.
Hadi hakuwa anataka tufanye kazi ingine eti tupate pesa, alikuwa anasema chenye anataka tumuombe.
Mm.
Sasa mimi naona shida kubwa imebaki, tumebaki na shida kubwa hapa hivi.
Wewe uko form?
Niko form 4.
Unasomea wapi?
Shule yangu inaitwa St. Peter's Nyamesocho Boys.
Mm.
Iko side ya Magena hapa.
Ni boarding?
Eh.
Sasa mama ndiye alikuwa analipa school fees, kila kitu ndiye alikuwa anafanya. Unaona maisha itakuwaje bila yeye, labda kuendelea masomo? Unaona je, utaweza kuendelea ama itakuwaje?
Maisha nayo ni ngumu kwa saa hii juu mama amefariki.
Mhm.
Alikuwa ametulipia fee term 1, term 2 hakuna mwenye amelipa, na term 3 venye imeingia hivi.
Mhm. Mhm.
Tulipewa receipt, tukirudi shule tukiwa tumeclear fee. Sasa sioni kama pesa itapatikana ya kulipa shule.
Mhm. Mhm. Na labda nikuulize wewe ni miaka ngapi uliweza kusomea kwa grandmother, kwa kina Naomi huko nyumbani?
Shosho.
Huko tumeenda tukiwa watu wakubwa.
Mm. Mhm.
Tumesoma tu miaka kidogo, miaka mingi tumekuwa tukishinda na papa hapa hivi.
Mhm.
Hadi venye mama ameenda ametuacha tu na papa.
Mhm.
Kwa hiyo miezi yote huko tumekuwa na papa, tunatoka shule tunakuja hapa, anatupanga tunarudi shule.
Mhm. Mhm.
Hadi time yenye tumesikia mama yetu amefariki, tuko tu na yeye hapa venye mmetupata hapa hivi.
Mhm. Na kabla hizo siku mlikuwa mmeongea na mama yenu kabla afariki, waliweza kukosana na baba yenu? Labda kwa simu wakiongea, kuna vile waliweza kuvurugana?
Mi sijui juu tulikuwa tunatoka shule, tunaongea na mama anatuambia ako sawa.
Mhm. Mm.
Hawakuwa wanarudishiana na papa.
Mm. Labda kwa watazamaji wenye wanakutazama, ni mahitaji gani unaona mtalemewa sana bila mama yenu?
Hitaji mingi ni mambo na shule,
Mhm.
juu kila kitu alikuwa anatusaidia.
Mhm.
Hata niseme nguo, hata nguo ni yeye alikuwa ananunua, alikuwa tu anatusaidia nguo.
Mhm. Mhm.
Ananiambia shika tu hizi pesa enda ununue chenye huna.
Mhm.
Lakini saa hii nao itabidi nikimaliza shule, nitafute kazi nianze kujitegemea.
Mhm.
Na pengine umesema haujalipa school fees ya hii tamu sasa, najua unaelekea kumaliza, na pia we ni mtoto pia unahitaji mahitaji mengine, kuna madada zako hapo na mandugu. Labda kwa mtazamaji ambaye anakutazama pale, ni ombi lipi unafikiria kwamba mkinisaidia hili mtakuwa mmenisaidia sana hili niweze kumaliza shule yangu ama hili hao wenzangu pia waweze kuendelea masomo?
Nilikuwa tu naomba usaidizi kutoka kwa serikali juu tumebaki pesa, hakuna pesa zenye tulikuwa nazo.
Mhm.
Mzee ametumia process mwili wa mama ufike.
Mhm.
Ng'ombe zenye tulikuwa nazo mzee ameuza zote.
Mhm.
Saa hii hatuna pesa hata chochote.
Mhm.
Nilikuwa tu naomba mwenye anataka kusaidia atusaidie.
Mhm.
Kuna watoto wadogo wako standard 7 na msichana mkubwa ako form 1.
Mhm.
Sasa kuna process mingi hapo hadi watoto hao wamalize shule.
Mhm.
Brother yangu na mimi tunaenda kufanya form 4.
Mhm.
Sasa hatujui kama tutafika kumaliza ama pesa nazo ni shida kubwa kwa hii familia.
Pia brother yako ako Nyamesocho pia ama ako wapi?
Anasoma Nduru Boys.
Mm.
We. We.
Ni gharama kubwa labda kwa watazamaji wetu. Siku zote huwa tunakuja kwenu kuomba msaada kwa watoto kama hawa ambao tegemeo lao limeweza kukatika, na Huwa tunawatrust kuwa mtatusaidia. So mmeweza kusikia kutoka kwa huyu kijana. Anaongea na machozi makuu though amejikaza kiwanaume. Namba ya simu muliweza kusikia tuliweka pale, namba ya baba yake aliweza kusema, na labda pia tutaipina hapo ndio at least kama kuna mtu yeyote mwenye
Labda pia unaijua kama anaijua pia anaweza isema.
labda kama kuna mtu yeyote mwenye ana msaada ama atataka ku reach out kwa hii familia, ukienda pale hata ulipe school fees ya hii term ama hata ulipe mwaka mzima ama ushughulikia watoto wadogo, utakuwa umesaidia. Labda unajua namba ya baba yako offhead? Hebu iseme.
Iko 07 11 80 75 67.
07.
11 80 75 67.
Na majina kamili ya baba yako?
Jairus Aisabuko Obwogi.
Jairus Aisaboke Obwogi. So tunashukuru sana kwa wakati wenu.
Ila nilikuwa naomba, mambo mengi wamesema juu ya baba. Baba tumeishi na yeye miaka mingi. Tunamjua shida yake na tunajua tu venye tunamfanya. Na mambo yenye wamesema ni mingi kuhusu baba, eti anatumia bangi, eti anakunywa pombe, eti hawezi kuwa na sisi. Tumekuwa na yeye miaka mingi, hiyo mambo tu ni bure. Eti mama enda ashikwe huko, mama amelipiwa ng'ombe hapa. Ni mtu mwenye alikuwa amejipanga hadi kijiji kinajua. Hiyo mambo ingine eti achukuliwe huko, hiyo hata mimi mwenyewe sitakubali juu mama ndi hapa ni kwake. Walikuwa wanaheshimiana na baba. Hadi time yenye alitoka alituambia eti ameenda kututafutia. Angekuwa amesema eti ameenda hapo naye tungesema walikuwa wamekosana, lakini time yenye alitoka aliambia mzee eti ametoka na sisi akatuambia mambo ingine acha waache kufuatilia baba. Na hiyo mambo na pesa anasema eti ni hizo pesa ndiyo alikuwa anatumiwa, amedanganya msichana hapa akachukua hizo pesa tumekaa nazo tangu aanze kukaa na baba, zimekuwa tu kwa hiyo account. Hadi venye mama alienda aliniachia laini nikae nayo, chochote tunahitaji tunampigia simu anatuambia pesa yenye tunatoa. Lakini sasa time anasema eti hizo pesa ndio alikuwa nazo, hizo pesa tumekaa nazo for long na hadi time yenye alikuja kudanganya mtoto akampea. Hata sisi hizo pesa amedanganya tu mtoto akachukua. Na amemdanganya ameweka laini nyingine ya kwa simu ya baba yenye haifanyi. Akamdanganya akatoa hiyo ingine akachukua ndio akaenda kutransfer hizo pesa. Hata time yenye baba alienda huko kufuatilia walimwambia eti hawampei. Hata ndio ilifanya baba akaenda hadi police station. Akaanza kufuatilia akapata ni huyo msichana mdogo wa mamangu yenye amechukua hizo pesa. Na hakushika eti ameshika Shosho.
Shosho.
Alishika huyo anti yangu mdogo ndio mama akatoka nyuma kumshika. Venye wanasema, venye niliona kwa hiyo simu. Mambo mengi wamesema hiyo tu acha tu ikae, lakini mambo ingine acha waache. Na hatuna shida na wao. Acha tu wakuje. Tunawapenda sisi, hatukuwa na shida, ni ile wameanza kugomvi tangu mama akufe. Wameanza tu ugomvi, wanasema eti mzee hawezi kuwa nasi na tumekaa hapa miaka mingi. Acha waache ugomvi, sisi hatutaki tukae, yaani tunataka uhusiano mwema na wao. Acha watusaidie, tunataka usaidizi wao. Juu ni maaunti zetu. Kuna shosho huko, acha watusaidie, kuna maango huko. Acha watusaidie, sisi tunataka usaidizi wao kwa sasa. Juu mama amefariki.